Mavura. Bado tuko katika siku ya uhuru wa vyombo vya habari na sasa ni huko mkoani Mbeya ambapo waandishi mkoani humo wameomba serikali kuwachukulia hatua watendaji watakaoshindwa kusimamia vema sheria za utunzaji mazingira katika maeneo yao.
Mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoani Mbeya, Modesto Senkulu, amesema hayo wakati wa maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Kwa taarifa zaidi na Hosia Cheo.
Maadhimisho ya siku ya vyombo vya habari duniani mkoani Mbeya, waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari wametumia siku hii kupanda miti.
Kwa sababu hizi sheria zilikuwa zinasimamiwa vizuri, Mbeya tusinge kuwa na tatizo. Yaani tatizo la maji ingekuwa ni story.
Watu waliopewa dhamana ya kuwajibika kutunza mazingira yetu hawawajibiki ipasavyo. Wanafumbia macho makosa ya wazi kabisa ambayo yanaharibu mazingira yetu.
Uchunguzi na upelelezi wa kesi hizi umekuwa ukichukua muda mrefu.
Zoezi hili ni uungaji mkono mpango wa serikali wa kutunza na kuhifadhi mazingira na vyanzo vya maji ambavyo vimekuwa vikiharibiwa mara kwa mara.
Vyanzo vya maji vinaharibika sana, na hii ni kutokana na watu kutozingatia.
Watu washirikiane na mamlaka zinazohusika kufichua wale ambao wanaharibu mazingira.
Unapozungumza maji ni uhai, ina maana ni pamoja na wewe na mimi.
Kufuatia uharibifu wa vyanzo vingi vya maji mjini Mbeya, kikiwemo chanzo cha maji cha Nzovwe, serikali za vijiji kuzunguka chanzo hiki wametangaza ulinzi wa mara kwa mara.
Ni kwamba mtu yeyote atakayepatikana kwenye vyanzo vya maji anakata nyasi, anakata miti, aidha kuna watu wengine ambao unakuta amekuja kufulia nguo mtoni. Wote hao sasa watakamatwa, faini yake ni shilingi 50,000.
Mkoani Mbeya, waandishi wa habari wameadhimisha kwa kupanda miti. Kutoka katika chanzo hiki cha maji cha mto Nzovwe jijini Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.